Ni afueni baada ya wabunge wa Embakasi Kaskazini na ya Kati James Gakuya na Mejja Donk baada ya Mahakama Kuu kusitisha kukamatwa kwa wawili wale. Wawili hawa wanadaiwa kuwa walifadhili maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z, jambo ambalo siku chache zilizopita baada ya kukamatwa kwao walisema kuwa wanaandamwa kisiasa.
They have also asked whether we were buying t-shirts and water, of which I believe that this is just political and they are just politicking.
Anybody with any evidence, any fact of whatever misdeed we did should come very clear and tell us this particular day you finance ABCD or ABCD. This particular day you mobilize ABCD. These are the things you should table on the floor, on the table and give an evidence toward that direction. But issue to do with the hunting, this is a witch hunt.
Uamuzi huu unajia wakati ambao naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendelea kuibua hisia mseto kuhusu idara ya DCI akisema inatumiwa kisiasa kuwakandamiza wandani wake. Awali Gachagua alisema kuwa mkuu wa idara ya ujasusi Noordin Haji anatumiwa kumpaka tope, jambo ambalo anasema waliahidi kukomesha baada ya kuchaguliwa.
I want to call upon overzealous heads of security agencies not to be tempted to use the criminal justice system to manage politics. Let us manage politics the conventional way.
Masaibu ya wandani wa Gachagua inajia wakati ambao Rais William Ruto anatarajiwa kuzuru eneo la Mlima Kenya siku ya Ijumaa na ambalo wadadisi wengi wa kisiasa wanahoji kuwa anajaribu kupima joto la kukubalika kwake mlimani licha ya tofauti kati yake na Gachagua kuendelea kuwa pana.
Andu aitu muriega, Mwathani agocwo.
Jaji Mwita ameamuru kuwa atatoa uamuzi mwingine kuhusu kesi hii Septemba tarehe 17.